Eneo la Lelan, kaunti ya Pokot Magharibi. Licha ya maeneo mengi ya kaunti hii kugubikwa na hali ya ukame, eneo hili linajivunia ukwasi wa kuzalisha maziwa kwa wingi katika ukanda wa kaskazini mwa bonde la Ufa kutokana na hali nzuri ya anga. Hata hivyo, kuna tatizo ambalo limewasababishia wakulima hasara. Katika eneo la Kaptabuk tunakutana Mama Selina Chepkoech akiwa katika harakati za kusafirisha lita zaidi ya 50 za maziwa. Amesafirisha maziwa haya kwa zaidi ya kilomita 20 huku akilazimika kutembea mwendo wa kasi ili kufika mapema katika kituo cha kuhifadhia maziwa. Mama Selina anasema kwa wastani hupoteza lita 1200 za maziwa kila mwezi yanayoharibika kutokana na kutembea mwendo mrefu kusafirisha maziwa hayo. Hali hii ikichangiwa na ubovu wa barabara.
Transporter hao wote. Unaweza pata mwingine anarudisha 20 liters, mwingine anarudisha 15.
Sio Mama Selina pekee anayekadiria hasara, bali wakulima wengine pia wanakabiliwa na masaibu sawia na haya kabla ya kufikisha maziwa yao hapa.
Hiyo container jerrycan ya plastic inakwanga na inapea joto maziwa. So kitambo ifike huku mostly kama maziwa iko imewekwa mzuri, inafika kama imeharibika.
Ni kutokana na madhila haya ambapo kijana huyu mwenye umri wa miaka 22 kutoka kijiji hiki amebuni jokofu kwa kutumia teknolojia litakalowasaidia wanakijiji wa hapa kuhifadhi maziwa katika mazingira baridi kabla ya kuwasili katika kituo cha kuhifadhia bidhaa hiyo. Ni teknolojia ambayo ina uwezo wa kubeba zaidi ya lita 50 kutoka kwa wakulima, huku maziwa haya yakifika hapa yakiwa salama, kwani mtambo huu una uwezo wa kugandisha maziwa kwa muda mrefu.
Buyer alikuwa na challenges ya purity na quality ya ile maziwa farmers wanaleta. Hizo zote combine zikaleta issue ya prices drop kwa maziwa farmers.
Hata kama maziwa ni kidogo, lakini ifike hiyo quality, hiyo parameters ya quality.
Mvumbuzi huyu Pasi Lemtukei anapania kupanua teknolojia yake kwa kuunda mtambo kama huu utakaotumiwa na punda, kwani kuna maeneo ambayo hata pikipiki hazifiki.
Idea can be further iinuliwe na kuwa mass produced na kuweka na industry.
Ni vijana ambao wamejitolea kufanya utafiti zaidi wa kiteknolojia ili kuvumbua mitambo ya kuhifadhi maziwa kwa nia ya kuwauni wakazi wa kaunti ya Pokot Magharibi ambao wamebaki nyuma kimaendeleo kwa kipindi kirefu. Serikali imetakiwa kuendelea kuwasaidia vijana hawa katika jitihada za kuinua teknolojia katika taifa hili. Kutoka maeneo ya Kapenguria, kaunti ya Pokot Magharibi, nikiripoti, mimi ni Collins Shitiabai.